Mimi nachoweza nikamwambia ni kwamba ni heri mchezo ukamilike 0-0 atakapokwenda kucheza away, then atakapokuja hapa nyumbani itakuja kujulikana anamaliza vipi. Ndio eneo muhimu ambalo naweza nikaligusia. Kwa hiyo sasa kama anataka mchezo ukamilike 0-0, kuna kitu cha tofauti ambacho nategemea kukiona kwenye squad selection, kwa maana ya kwamba anaweza akaanza labda na back 3, kitu ambacho hatujaona akifanya kabisa Fadlu Davids, kwamba umuone Karaboue Chamou, Chefendo Malone na Abdulrazak Hamza wote wameanza. Then kwenye pembeni kuna wachezaji ambao Shomari pamoja na Mohamed Hussein ambao wamekuwa bora kwa muda mrefu.
Shomari.
Tayari kuna utofauti ambao atakuwa ameuleta, lakini atakuwa amestick kwenye ulinzi zaidi kwa idadi ya wachezaji. Kumbuka hapo anaweza akaopt pia kumuongeza Kagoma hapo juu, tayari unaona kabisa. Then juu kukiwa kuna tu wawili ambao wana heka heka, kwa maana ya kwamba Mpanzu pamoja na Kibu Dennis Prosper, mimi naamini hao wawili ile heka heka inaweza tu ikasaidia kwenye kwenda kushambulia, lakini pia kuwazuia Berkane kuja. Kwa hiyo kikubwa ambacho naweza nikamwambia mwalimu, at least unaondoka kule bila kuruhusu nyavu zako kutikiswa. Ikitokea umefunga it's very okay, lakini the most important thing unaondoka kule bila kuruhusu nyavu zako kutikiswa, kwa sababu ukiwa nyuma imetokea umefanya vizuri dhidi ya Al Masry, ulikuwa mabao 2-0, lakini imerudi hapa imerejea, lakini kuna namna ambavyo to find a goal, yani kati ya kazi ngumu ya kufanya kwenye mpira wa miguu ni kufunga. That's why wachezaji gari huwa ni washambuliaji, kwa sababu kuweza kufunga goli ni kazi ngumu kweli kweli. Sasa ukishaona uko nyuma kwa mabao 2-0, ina maana unakuja hapo kwenye mlima mrefu kutafuta mabao mawili, haiwezi kujirudia. Al Masry sio Berkane. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuhakikisha kwamba hauconcede. Umeshapata bao moja au mawili, then unaweza kuangalia namna gani unaenda kuchakata kumaliza mchezo. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nikimuona Fadlu kwa haraka haraka, lakini pia kuongeza utulivu kwa wachezaji wake. Ni finali, lakini sikufanya uwe na pressure. Ukiwa na pressure ndio hivyo sasa, mtu yuko kwenye eneo la ulinzi, sehemu ya kurelax, mara katoa kona, mara kabutoa umeenda nje umekuwa kurusha, sehemu ya kutoa pasi kwenye eneo la mwisho la kufunga, mara akasema nitoe pasi watu wakose, mara kapiga mpira umeenda nje. Kwa hiyo kuambia tu wachezaji watulie, muona Fadlu, yes ni finali, lakini kama unavyochezaga kila siku Simba wanaweza wakafanya vizuri.
Cheza kwa.